Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Sasa tunaposikia neno lake, tuombe. Takatifu, takatifu, takatifu Mungu Baba wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Nakushukuru kwa siku hii njema uliotupa, siku ambayo mtumishi wako Mchungaji Ezekieli Andrea Mwarabu sasa amestaafu kadri ya wito wake ulivyomuita kutumika katika dayosisi hii. Asante kwa mema mengi ambayo Bwana wewe umemkirimia na vipawa vingi ambavyo amevitoa kwa kanisa lako. Na anapofikia siku hii tunaungana naye tukikushukuru wewe. Kwa kuwa sisi sote unatuita katika utumishi huu, kila mmoja kwa kadri ya ulivyomuita. Katukumbushe kwa njia ya neno lako, tuijue kweli yako, na kweli hii tuweke huru, tuendelee kutumikia kwa uaminifu mpaka utakapoamua kutupa nafasi ya kupumzika. Katika jina lako takatifu sikia kuomba kwetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka Injili ya Luka mlango ule wa 17 mstari mmoja ule mstari wa 10. Luka mtakatifu 17 mstari wa 10, nasoma katika jina la Bwana. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyatenda yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yatupasayo kufanya. Amen. Na tukae. Mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, sio mliojiagiza wenyewe, yale mlioagizwa, semeni. Na msiseme mambo mengi, bali semeni haya kwamba sisi tu watumwa, tena watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, haya ni maneno ambayo Yesu Kristo anamwambia mchungaji Ezekiel anapostaafu kwamba ukiulizwa useme neno moja tu, usiseme mambo mengi, sema tu kwamba sisi, mimi mchungaji Mwarabu na mke wangu Margaret na watoto wetu, tu watumishi tu, tena tusio na faida, na hivyo tumefanya yale tu tuliyopaswa kufanya. Na kuna tofauti ya kufanya yale uliyopaswa kufanya na kufanya yale unaotaka kufanya. Kwa hiyo ukifanya yale unaotaka kufanya unaweza ukaenda mbali, lakini umefanya yale uliyopaswa, things that you were supposed to do, yale ambayo unapaswa kuyafanya. Ujumbe mkubwa ambao tunapewa siku ya leo. Na somo hili ni miongoni mwa masomo ambayo wachungaji wakiingizwa kazini wanasomewa. Mkiona wamezungushwa hapo mbele wanasomewa masomo mbalimbali, wakati mwingine hata somo hili linasomwa kuonyeshwa kwamba sisi tu watumishi tu tusio na faida. Na tena kwenye ule wimbo wa 72 tunapoimba wajibu mwema watoka kwako Bwana mwenye utukufu, kuna lile fungu linasema wajitambue kwamba wao si watawala, wewe Bwana uendelee kujifunua kwao, ni watumishi walioitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo jambo kubwa hakika ambalo Mungu analiweka mbele yetu. Tunajua wachungaji wanafanya kazi na kustaafu, washemasi. Katika dayosisi yetu tumefanya hayo. Tulikuwa na mchungaji Shemkala kule Tanga, tulimwaga, baadaye tukamwaga Shemasi Tewere, naona yuko hapa katika ibada hii kutoka kule msharika wa Mikanjuni, na leo tuko hapa na tunaendelea mahali pengine majuma yajayo, na tutaendelea tena kuona baraka hizo Mungu anazotukirimia. Ndugu yangu mchungaji Mwarabu, hii ni siku ya furaha sana. Na mimi namfahamu mchungaji Mwarabu Na historia ya pekee sana naye. Tulipokuwa tunasoma chuo pale Makumira, nilipofikia mwaka wa mazoezi, ule mwaka wa kwenda mazoezi, yeye ndio anamaliza. Kwa hiyo ile ibada ya kutumwa kuondoka pale Makumira tuliondoka wote. Mwenzangu anakwenda mazoezi, mimi ninakwenda mazoezi, mwenzangu yeye amemaliza kabisa. Na tukapangwa kituo kimoja, Vuga Bible School. Kufundisha kwenye chuo chetu cha Biblia pale Vuga, mimi na yeye. Na tena tukapangwa chumba kimoja. Kuna kachumba pale Vuga Bible School hapo juu hapo, wale ambao hawajaoa, wachungaji ambao hawajaoa wanakaa hapo. Kwa hiyo tukakaa hapo, wachungaji wawili, mimi pamoja naye. Mimi ni mwanafunzi na yeye ni mwanafunzi aliyemaliza lakini hajabarikiwa bado. Tukiwa kwenye chumba kile, mwenzangu akaniaga akasema ninaoa. Ninaoa hivi karibuni, kwa hiyo nakuachia chumba. Na kwa hiyo kwa kweli katika mwaka ule kwanza tukaingia katika ibada ya harusi yake, ilifanyika pale Korogwe, usharika wa Korogwe, na mimi niliandaa nyimbo na kwaya yangu ya Vuga Bible School, nilikuwa mwalimu wa kwaya ile ya wainjilisti pale. Tukaenda tukaimba usharika ule wa Korogwe pale, ilifungwa ndoa ile na baba dini mstaafu mzee Mweta. Tulifurahi sana katika ibada ile na wale wenzangu tuliokuwa VBS pale pamoja, wale wanaokumbuka walikuwepo hapa na waona wakina mchungaji Majo, wengi waliokuwepo pale, ambao tulikuwa nao pale, na tukaimba vizuri pale Korogwe. Na ninachoshangaa, mchungaji Mwarabu na mke wake hawazeeki. Hawazeeki. Bwana asifiwe. Unajua kuna kuzeeka watu hawazeeki hawa watu. Unaweza ukashangaa kwa nini anastaafu sasa? Lakini sasa ni miaka tu imefika. Maana yule Margaret Mage, mimi namuita dada Mage maana tulikuwa naye pale, mpaka leo vile nilivyomuona akifunga ndoa mpaka leo yuko vile vile. Bwana asifiwe. Na ana watoto na wajukuu, lakini bado yuko vile vile. Mchungaji utatuambia siri hiyo, unamlisha nini huyu mama abaki vile na mnakula nini? Ujue haya maisha nayo, maisha ya wachungaji yana baraka zake nyingi. Kwa jinsi kanisa linavyotulea na neno la Mungu linavyotufundisha kuyashika yale, hatuli ovyo ovyo tu na kunywa ovyo ovyo. Nilikuta mtu mmoja kwenye sharika mmoja, nafika pale, maana ni mzee, nikamwambia shikamoo baba. We, wazee wa kanisa wasema usimwamkie huyu. Huyu ni mtoto mdogo, ni gongo ndilo la mzeesha. Ndio nikashangaa, kumbe hili gongo nalo linafanya mambo jamani. Inaweza kuzeesha ukazeeka sana kuliko wale wadogo zako, kuliko wale wadogo. Kwa hiyo akaniambia huyu ni gongo tu, lakini mtoto mdogo miaka kwenye 35 hapo katikati. Mimi tayari nishampa shikamoo pale. Sasa sijui kama unamwambia nirudishie shikamoo yangu au unafanyaje. Lakini ni mambo hayo. Mchungaji Mwarabu ameendelea kuishi maisha hayo yenye baraka zake mpaka kufikia wakati huu. Na baada ya muda, nakumbuka sana, itayasoma vizuri ile historia, lakini baada ya ndoa yake pale Korogwe, wiki inayofuata ndipo akabarikiwa kuwa mchungaji kwenye usharika wa Kana pale Tanga. Nakumbuka nilihudhuria ibada ile na kwaya yetu ya Vuga, tukaenda pale. Ibada iliongozwa na Baba Askofu Dr. Erasto Kweka marehemu, kwa sababu mwaka uliotangulia tu askofu wetu wa dayosisi alifariki, Baba Askofu Koloa. Kwa hiyo dayosisi hii ilikuwa na askofu mteule, Mzee Joseph Jali, kuwa mteule. Kwa hiyo ilibidi alikwe Mzee Kweka ili afanye tendo lile la ibada ya kuwabariki wachungaji. Walibarikiwa wachungaji wawili, Mchungaji Ezekieli Mwarabu na Mchungaji Ernest Shendama katika ibada ile. Si ndivyo? Na Mchungaji Mkilindi, Emmanuel Mkilindi, walikuwa watatu. Mchungaji Emmanuel Mkilindi pale Tanga. Na katika ibada ile kulifanyika ubatizo, na mimi nilikuwa mdhamini wa ubatizo wa mtoto wa mchungaji mmoja yule anayebarikiwa, Mchungaji Shendama. Nilisimamia ubatizo wa mtoto wake ambaye alibatizwa katika ibada hiyo. Kwa hiyo nasema historia hiyo kwamba tuna historia na Mchungaji Mwarabu, tumeishi naye, tumeendelea, tumejifunza mambo makuu mengi kutoka kwake. Na mimi ninayo yajua machache ya Mchungaji Mwarabu kwamba ni mchungaji ambaye anajitoa, yuko makini katika kazi. Yuko makini. Wachungaji, nayasema haya kwa kuwa mwenzetu anastaafu. Yuko makini katika kazi, ni mwaminifu katika kazi.
Yaani si hapo katikati, wakati mwingine majaribu ya wachungaji nayo ni mengi. Majaribu wakati mwingine tunajaribiwa na wazee wa kanisa, mnatoa sadaka ya deni, wazee wa kanisa kwambia no, no, hii tusipeleke yote, tukate hapo kidogo, labda nyingine ifanye kazi nyingine. Hapo ukishamwambia mchungaji Mwarabu ujue umeingia kwenye shida wewe mwenyewe, kwa kuwa yeye anasimama katika kazi hizo vizuri, na kwa kuwa anastaafu ndio maana nayasema haya. Alikuwa mwaminifu na alikuwa mchungaji wa kundi, ajitoa kwa ajili ya kundi, na amefanya kazi hii ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Lakini sasa hili somo ambalo Roho wa Mungu amenionyesha kulizungumza siku ya leo, naona ni somo kubwa. Na ukisoma hili Injili ya Luka, ukipata muda usome kuanzia ule mstari wa kwanza, utaona miongoni mwa milango ya mwinjilisti Luka ambayo ina mchanganyo wa mambo mengi ni huu. Una mafundisho kadhaa, lakini yote yanaelekeza jambo moja hapo katikati la utumishi. Una mchanganyo mengi. Pale mwanzoni anawaambia wanafunzi wake mtakwazwa sana, mtakwazwa sana, lakini anaanza kuwaeleza kwamba lakini ole wake yule ambaye makwazo yanakuja kwa ajili yake. Ni heri mtu huyo akamatwe, afungwe shingoni jiwe la kusagia, atumbukizwe katika bahari, yani asitoke huko chini huko mtu huyo, makwazo. Lakini tena akaendelea kwenye mlango huo huo akaambia, ndugu yako akikukosea mara 7 kwa siku. Mara 7 kwa siku. Sasa unajua kuna watu nao wanafanya makosa, yani amekufanyia kosa asubuhi, ikifika saa 4 tena amekukosea tena, ikifika saa 5 tena, mpaka mara 7 kwa siku. Anasema msamehe. Lakini ameweka condition Yesu pale, asema akikuomba msamaha msamehe. Si kuna wengine wanazinda hataki kuomba msamaha, si ndivyo eh? Lakini akikukosea mara ya kwanza akakuomba msamaha, msamehe. Akikukosea tena mara nyingine, msamehe. Hapa tunaitwa pia kusamehe. Kazi yetu ni ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pengine katika Injili ya Mathayo wakamuuliza, wakamwambia sasa nisamehe mara ngapi? Akasema mimi sisemi hata 7 mara 70. Sasa watu wengine ambao hawajui maandiko sawa sawa wakafikiri Yesu ameweka kwamba kusamehe ni 7 mara 70 tu. Yaani mara 400, 7 mara 70. Wale walimu wa hesabu, mwalimu Arabu, mwalimu wa sekondari amfundisha mama Kikwete yule mwalimu wa hesabu. 7 mara 70 jumla ni 490. Yaani ikifika mara ya 490 sasa hapo wewe husamehi tena. Watu wanavyoshindwa kuelewa jambo hili. Na nikamkuta msharika mmoja ana kitabu chake cha makosa ya mke wake. Baba mmoja ameandika makosa ya mke wake, asema baba, sasa nimeshamhesabu imeshafika mara ya 480, bado mara 10 tu namaliza. Mara 470. Ananikotia, anaangalia ule mstari wa Mathayo pale, asema mara 470 Yesu amesema. Sasa nimeshamhesabu imefika mara 480, karibia na malizana naye sasa. Mambo ya kusamehe yamefanya nini? Yameisha. Na mama mmoja, sasa huyo mama yeye ndio alikuwa hatari zaidi. Anasema baba, sasa imeshafika. Mama huyu, baba huyu nimeshamsamehe mara 490 ambazo Yesu ametuagiza, nikaongeza hapo mara 5 nyingine. Sasa haiwezekani tena. Ndipo nikachukua ile neno nikawafunulia vizuri kwamba Yesu anasema sisemi mara 70 bali hata 7 mara 70. Yaani hata hiyo haitoshi. Maana yake kusamehe ni kusamehe na kusamehe hata mara 1000, hata mara 50,000, kusamehe ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nigusie hilo maana kuna watu wanaotafsiri vibaya neno la Mungu hapo. Kusamehe ni kusamehe. Lakini kwa kuwa jambo linakuja katika mambo ya wito wetu na mchungaji Mwarabu anapofikia hatua ya kustaafu hii, ndio maana nimeona tulitafakari, na linatokea katika mlango huo wa 7. Lakini alipoyasema hayo, wanafunzi wakamwambia, sasa Bwana, kama ni hivyo tuongezee imani. Tunaomba tuongezee kitu kimoja tulichopungukiwa ni imani. Akamwambia ni kweli hamna imani. Maana mngekuwa na imani hata ukiomba, mngekuwa na imani ndogo tu kama chembe ya punje ya haradali, mngeweza kuuhamisha mlima huu, kuutoa hapa, kuupeleka kule. Kuuhamisha na kuupeleka kule. Mngeweza kufanya hivyo. Na ndipo napo nikakumbuka jambo moja, watu ambao hawafahamu maandiko, usipoyafahamu vizuri, hii ya kuhamisha milima hii nayo inaweza kukuingiza kwenye shida.
Nilipokuwa nasoma sekondari, wakati wa sijui niko form 3, tulikuwa kwa kweli na imani, imani ilikuwa ni kubwa. Sasa tumerudi likizo pale kijijini kwetu kwa Mwenda, nikakutana na wenzangu wanaosoma Dar es Salaam, sijui Kibaha, sijui na wapi. Sasa tukaamua sisi wenye imani kali, kasema jamani, sasa tunauombea mlima Kilimanjaro uhamie hapa kwa Mwenda. Mlima Kilimanjaro. Si amesema ukiwa na imani ndogo tu. Tukafunga wiki nzima hatuli. Tukaomba pale mlima lazima uhame. Na mimi ninaupenda ule mlima Kilimanjaro. Mimi sekondari niliyosomea kule Kilimanjaro, pale bwenini kwangu nauona mlima pale. Nikasema jamani, ukahamia pale nje kwetu, nitafurahi. Tukafunga usiku ule. Sasa ndio tumeomba kwamba mlima unahama, na tumefunga. Maana si amesema imani ndogo tu. Na tukasema kwa kweli ya kwetu ni kubwa hata kuliko ile punje Yesu anayoitaja katika Luka hapa. Asubuhi tunaamka, mimi ninatoka nafungua mlango polepole ili nione ninavyokutana na mlima. Kufungua mlima haupo. Unajua kaanza kushangaa, huyu Mungu sasa anataka imani ya jinsi gani? Tumefunga wiki nzima hii na amesema mwenye mtahamisha milima kutoa upande ule kuupeleka kule. Mbona sasa hatuoni mlima ukihama? Kajiuliza sana. Lakini kumbe ni kwa sababu sifahamu neno la Mungu vizuri. Yesu anachosema katika mlango sio kuhamisha hii milima. Maana nyie mngehamisha milima, kwa mfano sasa tunauhamisha sisi kutoka Kilimanjaro kuja kwa Mwenda, mlima Kilimanjaro. Wenzenu wa Same, pale Same, watu wa Same wanahamisha ziwa Victoria lije pale. Mlima na ziwa vinakutana pale, sijui itakuwaje sasa. Si ni kuhamisha na kuhamisha na kuhamisha. Lakini Yesu anachotaka kusema katika mambo haya, tufunguke vizuri tunapotafakari neno la Mungu. Anataka kuonyesha imani mkiwa nayo itafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa. Tena makubwa, ukiangalia mambo makubwa zaidi ni yale ya kusamehe. Ndilo analotaka kukaza hapa. Zile 7 mara 70 hata zimefika mara 500, umemsamehe mwenzako mara 500, mara 600, mara 700 umemsamehe. Hayo yote yanawezekana kama una imani. Ndicho anachotaka kusema katika somo hili. Na hili linakuja wakati huu ambapo sasa mtumishi huyu anafikia hatua ya kustaafu. Na wakati ule sasa mimi nikasema kumbe nilikuwa tu mimi sifahamu. Lakini maandiko yanasema swala la msamaha ndilo linalokazwa hapa, sio kuhamisha milima kama tunavyofikiri milima hii ya kibinadamu, hii ya kibinadamu. Na sasa ndipo anaingia katika mkazo ule muhimu. Akasema mtumwa, mtu akiwa na mtumwa wake, wanafunzi walipomwambia tuongezee imani. Sasa mtu akiwa na mtumwa wake amemtuma kwenda kazini, sasa amerudi nyumbani. Ni nani yule boss? Amekaa pale nyumbani, atamwambia mtumwa kaa pembeni, mimi naingia jikoni na kuandalia chai, halafu nakuletea chai hapo na kukuambia pole kwa safari. Anasema ni nani huyo? Haiwezekani. Anasema haiwezekani kwa sababu yeye yule ni mtumwa, na anachopaswa kujua ni hicho kimoja tu kwamba yeye ametumwa. Na hapo ndipo penye uchungaji, ndio kwenye uchungaji mgumu, kwamba mchungaji kazi yake ni kutumwa tu, kutumwa, kutumwa kwa ajili ya kutumika. Tena yeye si mkubwa kama bwana wake. Na ndio maana neno hili linasema semeni neno moja tu. Sisi wachungaji tulioko hapa na mashemasi na wainjilisti tulioko, tuwatumwa tu, tena tusio na nini faida. Ile faida unaipigia mstari pale, tusio na faida, na tumefanya tu yatupasayo kufanya, sio tutakayo kuyafanya, bali yatupasayo kuyafanya, tuliopaswa kufanya, aliyotuagiza Yesu kufanya, hayo ndio tuliyoyafanya. Sisi hatuna faida, hatuna faida. Na maana yake sisi ndio watumwa wa Yesu Kristo. Watumwa wa Yesu Kristo, sisi wachungaji tumeitwa kuwa watumwa wa Yesu Kristo. Tena tunaitwa kutumika bila kujihurumia mahali pote, bila kujihurumia. Ukiangalia mazingira ya kawaida utafikiri mbona, na ndio maana wachungaji wakati mwingine hata washarika, nimekuta kanisa fulani washarika karibu nusu ya usharika wamesinzia ibadani. Lakini umeshawahi kuona mchungaji anasinzia ibadani? Haiwezekani, kwa sababu wachungaji wao ni watumwa, si ndio jamani?
Wao ni watumwa maalum. Wametumwa maalum. Kwa hiyo hawezi kusinzia. Lakini washarika kule unakuta msharika kidogo mwingine mpaka anakoroma eti na jirani yake hapa. Ukiona anayesinzia muamshe. Umwambie sisi wote ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na somo hili tunalotumwa hili somo hili si kwa sababu ya wachungaji tu, linatugusa hata washarika. Hata washarika wengine. Isije ikawa kuna anayesinzia kwenye kwaya pale. Muamshe, muamshe, muamshe ambaye anasinzia, kwa sababu tunatumwa katika wito maalum wa kuto kujihurumia. Hivi mtu ataamini kwamba jana tulikuwa kwenye mkesha mpaka saa 9 usiku mpaka asubuhi? Bwana asifiwe. Tena mkesha wa vijana, Baba Dini ameeleza hapa. Sikutaka kuyasema hayo mambo ya jana usiku, lakini haikuwa mambo mazuri pale Cathedral yetu ya Lushoto. Na vijana wamealikwa kutoka sharika mbalimbali. Kujihurumia katika kazi. Tena kwenda popote, kutumika popote. Tutasikia baadaye, lakini mchungaji Mwarabu ametumika sharika nyingi. Na ndio maana unaona kuna kwaya tarumbeta hapa. Nafikiri alishatumika Fuizai wakati fulani. Kuna watu wa Mwangoi hapa. Ndio maana tumetaja alikwenda kule Ujerumani akiwakilisha usharika wa Mwangoi. Ametumika pale Vuga Bible School. Ametumika kule Pangani. Ametumika maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali. Kwenda popote. Kutumika mahali popote. Na sasa hapa wanaotuchanganya ni washarika. Niombe washarika msituchanganye. Msituchanganye. Eti mchungaji anahamishwa kutoka usharika mmoja kwenda usharika mwingine. Washarika wasema no, sisi tumekupenda. Mnampenda ninyi mmemleta. Huyu ametumwa tena hana faida, hana faida. Mkiona mtu wa jinsi anasema basi ujue anataka faida huyo. Hatuna faida yoyote. Tunakwenda mahali popote kwa wakati wowote, wakati wowote ambapo Bwana anatutuma katika utumishi. Na ujue sisi wote tumeitwa jamani, washarika pamoja na Wakristo na sisi wachungaji tumeitwa wote katika shamba la Bwana. Lakini sisi wachungaji tumetengwa tena kidogo zaidi. Yaani tumetengwa hapo zaidi kidogo. Maana tunapigishwa magoti hapa na kupewa viapo hapa ambazo washarika nyinyi hampitii sehemu hiyo ya kupewa viapo pale. Na katika viapo, miongoni mwa viapo vile inasema nitakwenda popote kwa wakati wowote kwa kadri ya wewe Bwana unavyonituma katika shamba lako. Kwa hiyo sasa mchungaji anapohamishwa, washarika wakati mwingine wakihamasika kwamba mchungaji wetu asihame, nayo inatuletea kamgogoro kidogo. Inatuletea kamgogoro. Na wachungaji nao pia wanafanya kazi mpaka kustaafu. Kuna kustaafu. Msharika mmoja akaniandikia barua akasema tunataka mchungaji huyu awepo kwenye usharika wetu fulani. Nikamwambia ni mchungaji nani huyu? Akamtaja jina. Alipomtaja jina akamwambia mbona huyu ameshastaafu? Maana akistaafu si amestaafu jamani. Anastaafu kwa kuwa muda wake umeisha. Na wakistaafu hao wazee tunawatumia sana, wanafanya kazi kubwa kweli. Wakina mzee Jani hapo. Wakati mwingine tunawatuma, hata sasa hivi anatumika kwenye usharika mmoja kule, sijui ni wapi, Mapatano kule jimbo la Pwani. Kwa hiyo wanatumika kwa muda mfupi, wanatumwa na kutulia jamani, kutumwa kidogo, lakini ni wastaafu. Kwa hata mchungaji Mwarabu tunamtuma mahali mbalimbali, wakati mwingine anafanya kazi. Kwa hiyo msije mkaona anakuja ukafikiri mbona amestaafu. Tunamtuma wakati mwingine, anatumwa na halmashauri kuu kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya mkutano mkuu kwenda kutumika maeneo hayo, na sisi hatufanyi kwa faida. Kwa hiyo ni kwenda popote. Kwa hiyo tunaitikia wito, na ndio maana narudia, washarika msituchanganye. Kwa kuwa sisi tuna kiapo maalum. Nakumbuka nilitumika usharika wa Korogwe miezi mitatu, tena ilikuwa haijatimia. Eti nimefika pale nishafungua maboksi yangu, nimeweka vizuri, mimi ni mchungaji wa pale, naambiwa unahama. Mahama. Sio usharika wa Korogwe, usharika wa Kange. Narudia, usharika wa Korogwe nilitumika mwaka mzima. Usharika wa Kange miezi mitatu. Sasa nauliza jamani, mbona hata mizigo yangu sijafungua yote? Sema umetumwa. Na ukitumwa lazima kuitika. Na nimeitika nikaondoka. Fungasha mizigo tena kwenda. Wakati ule nimetumwa kwenda chuo kikuu Makumira kufundisha kule. Naenda. Huwezi kusema siwezi kwa sababu ni miezi mitatu. Ndio maana nasema tunapotumika kuyafanya haya, semeni jambo moja tu. Sisi tu watumishi tu, tusio na nini? Faida. Tusio na faida. Tusio na faida mahali popote. Tena wakati mwingine tumetumika maeneo yenye kipato kidogo, mazingira magumu ya kazi. Tusio na faida. Mahali pengine kuna usafiri, chombo cha usafiri. Mahali pengine hakuna hata chombo cha usafiri. Lakini hatuna faida. Tunatumika kama watumishi tu tulioitwa. Na ili Tuweze kuishi sasa hata yale maisha mengine ambayo wengine wanaishi. Tujiingize kwenye miradi mbalimbali sisi watumishi wa Mungu, na tunawashukuru wachungaji na washarika wale ambao wanajitoa kutusaidia wakati mwingine tukianzisha miradi midogo midogo, kufuga kuku. Wafuge kuku wachungaji jamani, wakiwa huko kwenye sharika zenu, angalieni wazee wa kanisa, si mnaweza kupeleka hata kuku 10 mchungaji afuge pale. Mfuge, anzishe kamradi kadogo kufuga kuku, nguruwe, mbuzi, ng'ombe. Hata Paulo alifanya hayo. Paulo alikuwa anashona mahema. Naambiwa Paulo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, alishona mahema, tent making, ili apate kipato na huko kazi iendelee. Kwa tunafanya, maana mahali pengine kipato chenyewe ni kidogo. Na haya nasema mchungaji Mwarabu aliyefanya hayo pamoja na kazi ya Mungu. Tulime, kulima kidogo, lakini hayo yasitusahaulishe kuacha ile kazi ya Mungu, kuacha ile kazi. Mchungaji mmoja naye alikuwa anafikiri ni mtu ambaye huu wito nao una mambo mengi. Washarika wanamuona ni siku ya Jumatatu, kuna majukumu ya kwenda kufanya, kuna wagonjwa. Asema hapana, leo ni siku yangu ya shamba. Ala, siku ya kwenda shamba kuna watu wa kuhudumia. Yaani sisi hatutakiwi kujihurumia. Kuna kujitoa hata kama ni siku yako ya shamba. Unatakiwa kwenda kutumika. Kwa hiyo utumishi wetu uko hivyo. Lakini tunachopaswa kupokea kutoka kwa washarika, mtuombee. Tuombee mpaka kufikia hatua nzuri ya kustaafu kwa heshima. Tukifanya kazi kwa uaminifu tutastaafu kwa heshima na Mungu ambaye huyu ametuita. Lakini tunastaafu kazi tu, lakini uchungaji wetu upo. Uchungaji upo, mchungaji Mwarabu, uchungaji wetu huo hauishi. Huo unaendelea siku zote. Na kakumbuka maneno yale nishasema wakati fulani, yule mwinjilisti mmoja wa Kimasai, yeye ile siku alipostaafu, alikuwa mwinjilisti, amestaafu asubuhi, jioni akaoa mke wa pili. Yaani asubuhi tu amestaafu hivi kwenye ibada, jioni tayari ana mke wa pili. Sasa watu wanamuuliza kivipi? Asema nimeshastaafu. Yaani hizi kazi za kawaida nimestaafu. Sisemi kwamba mchungaji Mwarabu ataoa mke wa pili, hapana. Lakini nasema kwamba mwinjilisti yule wa Kimasai aliona kwa kuwa nimeshastaafu hizi kazi za kawaida, sasa hata nikiendelea na mambo yangu mengine sasa hayo sina neno. Uchungaji wetu unaendelea wenyewe, unaendelea mpaka kufa, mpaka siku ya kufa unaendelea. Tena nilipokuwa naandaa ibada hii nikavutwa na somo, lakini nikashtuka huko baadaye nikasema hapana. Ile linalosema mwendo umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza. Nikataka kuhubiri hilo nikasema kumbe hili mara nyingi wanalitumia katika hizi ibada nyingine. Sasa nikasema hapana, hapana. Somo hili kwa leo halina maana kubwa hapo, japo ni neno ambalo Paulo anaonyesha kwamba amepambana katika wito wake kupiga vita vizuri mpaka dakika yake ya mwisho. Na hiyo ndio mkazo mkubwa. Sisi tunaendelea, makasia yanaendelea katika kupambana kwetu kupiga vita mchungaji Mwarabu mpaka Bwana atakapotuita. Wito wetu hauna mwisho. Na wito huu tunaposimama sasa na kusema sisi ni watumishi tu, sio wachungaji tu, bali hata wewe msharika ulioko hapo, usiwe na wakati wowote wa kuchoka katika utumishi, maana ni ahadi yetu ya kumkataa shetani na kazi zake zote na kujitoa kwa Mungu wetu wa pekee mpaka tutakapokufa. Kutumika kwa uaminifu katika mtaa wako, katika jumuiya yako, katika kwaya yako, mahali popote tumika kwa uaminifu, tena ukijiita kama asiye na faida, na kufanya yale unayopaswa kuyafanya. Na Mungu yeye ajuaye kubariki, utaona akikujaza baraka zake, akikumiminia baraka zake katika maeneo yako unayofanya kazi, katika mashamba yako, katika mifugo yako, katika kazi yoyote unayoifanya kama umeajiriwa katika nchi hii, utazipokea baraka pale unapojiona kama mtumishi, mtumwa asiye na faida mbele za Mungu. Na kupitia ibada hii tukapokea baraka sisi sote pamoja na mchungaji Mwarabu anayestaafu, tukawe na utumishi uliotukuka mbele za Mungu atakapokuja mara ya pili kututafuta na kutuchukua kwenye uzima wa milele, tuwe tayari kumlaki yeye kwamba sisi ni watumishi tusio na faida na sasa tunaingia kwenye uzima wa milele. Na kwa kupitia neno hili natakie nyie wote baraka za Mungu. Mungu akaendelee kuwabariki Katika utafutaji wenu katafuteni kama watumishi wasio na faida, bila kuchukua rushwa, bila kufanya mambo yasiyofaa. Tumikeni kama watumishi wasio na faida, mkibarikiwa mashambani mwenu kuanzia siku hii ya leo, mkibarikiwa katika mifugo yenu, mkibarikiwa katika biashara zenu, mkibarikiwa katika kila mnalolitenda. Mwisho wa yote, Yesu akatuvalishe taji kama watumishi na watumwa wasio na faida waliotumika vizuri. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwamba unatukumbusha kwa kustaafu kwa mchungaji Mwarabu Ezekiel. Unatukumbusha kwamba sisi tu watumishi tusio na faida. Na tumeona hayo katika utumishi wa mchungaji Mwarabu alivyotumika bila kujali faida, bali kwa utumishi uliotukuka. Mpaka leo akiendelea kutumika. Katupe utumishi mwema sisi wachungaji, mashemasi, wainjilisti, lakini na washarika wote, wazee wa kanisa na kila mmoja unayemuita kwa utumishi akatumike kwa uaminifu. Utakapokuja kwa zamu yetu katika ulimwengu huu, tukawe tayari kutoa hesabu za utumishi wetu, tukaurithi uzima. Roho yako mwema aendelee kutufundisha neno hili la kweli, tukaijue kweli na kweli tuweke huru. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.